Sema kweli jirani, nashukuru sana sana sana, maana hiki kitanda kilivyo kinanisumbua. Kitanda kila nikilale chaga imedondokea huko. Gele mpaka nikawa najiuliza kitanda nimeuziwa feki au vipi, lakini naona mambo yamekuwa mazuri. Yaani nashukuru sana.
Yaani jirani wewe wala usijali. Haya nji mambo tu ya kusaidiana. Umesikia? Tunasaidiana tu kama jitatokea siku lingine kuna kitu kimekodoboka wewe niambie tu ninakuja kurekebisha, usijali wala nini.
Basi haya, asante.
Haya.
Yeah.
Umetoka kufanya nini humo ndani?
Amu nje nikahenda kuntengeneza kitanda, jirani akaniambia hivi nkuti kwamba chitanda changu kimekodoboka. Kwa hiyo naomba unitengenezee kidogo, nje nikahenda kungongele nsumari, njikimika sawa, nje nilikuwa ninatoka hivi.
Sawa. Kwa hiyo kumbe mimi nikitoka wewe huku nyuma ndo vitanda vinaharibika unaenda kutengeneza. Si ndio hivyo?
Sasa nka wangu, kwani kuna tatizo gani kama jirani amekuomba msaada? Kwani tunashindwa kusaidiana kweli? Eh? Mwenzi kiwa na tatizo sinisaidie?
Kwa huko kote kazurura mafundi ya kuwaona. Ila mume wangu mimi ndo fundi wa kwenda kutengeneza kitanda tena chumbani mkiwa wawili tu wewe na yeye. Kweli kabisa. Kwa hiyo ina maana kumbe wewe siku hizi ni fundi kitanda, utatengeneza kitanda, utatengeneza kabati, utatengeneza sofa, mwisho wa siku utamchukua mwenye chumba, utamuingiza kitandani naye utaanza kumtengeneza. Ndio hivyo eh? Sasa basi sawa babangu, haina shida. Wewe endelea kutengeneza vitanda humo ndani, ila unachokitafuta utakipata. Niko hapa na kuangalia.
Malaya wangu malaya.
Mabinti zangu, huyu nimemleta ni mwenzenu, naomba mshirikiane naye, ni dada yenu. Mnanielewa eh? Naomba mshirikiane naye bega kwa bega kama nyinyi mnavyoelewana hapa, sawa?
Sawa madam, tumekuelewa.
Kwa hiyo hapo nachoomba Jasmini, mwelekeze Maya mazingira ya hapa, na Maya hapa ndo kazini kwako. Karibu sana.
Haya, asante. Shakaribia.
Haya Jasmini, hebu muoneshe mazingira ndani.
Haya madam. Haya, karibu Maya, jisikie uko nyumbani.
Haya, asante.
Karibu.
Ah, vipi tena hea hea saizi?
Ndugu yangu, mguu wako. Yaani hapa nilipo nimeshindwa kabisa kulala kwa amani. Ndio maana nimeamkia saa hizi asubuhi nikudamkie wewe kwanza nina langu.
Kuna nini?
Yaliyopo saa hizi hayajawahi kuwepo. Haya mapya.
Kuna nini tena?
Dada. Yule dada ndugu yangu. Si ametokea tena yale yale ambayo ulihisi wewe. Ndugu yangu jana naenda sokoni, narudi sokoni mchana. Si ndio namkuta yule mume wangu mimi anatoka chumbani kwa yule dada. Usicheke. Leo unacheka unaona kama vile mazuri.
Samahani. Samahani sikucheki. Wewe mume wako malaika mwaminifu hajawahi kuchiti. Ametoka kwa dada kufanya nini?
Kwani unafikiri hata kaenda kufanya kitu gani kibaya?
Ah, kumbe
Hata hajaenda kufanya ujinga wowote, kaenda kumtengenezea kitanda yule dada jinsi anavyosema.
Kitanda. Haya. Kwa hiyo umekuja kuniambia mimi hapa tufanyeje? Tukapigane, tukamchapa.
Sasa si ndugu yangu jamani, nakuja tu kukuambia, kwani kuna shida? Kwa
Tukapigane. Na lea we. Unacheza na malaya.
Malaya wangu malaya.
Ah, bwana ndugu yangu Makonde, mimi nimekuita hapa maana bwana nikwambie ukweli. Maana kama nikijitahidi kuvumilia nimeshindwa. Bwana, hebu hata kukaa kwako kwa yani katika kukaa kwako wewe, ama kitu chochote ulichofikiria fikiria kuhusu mkeo na ukufinya.
Bwana wewe, mambo unakuja kutangola neno ni mambo mageni kweli. Inawezekana lakini kweli kwa wanafanya mambo kama hayo. Unajua kwamba nangu kufinya ni jinanchu kulinsela wangu. Na yule nka wangu nje mtu na sameji yake. Sasa unapokuja kunileta taarifa kama hii, yani njikame na nichanganye hivi.
Kweli mtu shemeji yake.
Lakini niache nikwambie bwana. Mimi bwana nina mashaka nao. Kwa sababu si mara moja sio mara mbili. Nimeshakuta sehemu ambayo si sehemu salama. Kwa upande ule pale kuna kitu. Jitahidi kukaa kwa umakini kumfika kumchunguza.
Bana wewe basi sawa, mimi ngoja nifanye upelelezi alafu nje nitagundua. Nikishagundua mimi nitajua ninafanya nini. Kwa sababu wanakisema watu kwamba anakitangola mtu kwamba kutatokea hiki basi inawezekana kweli. Umeona?
Kwa sababu mimi leo inaniuma, mimi leo inaniuma. So kile kitu kujitahidi kujizuia, mimi nimeshindwa. Acha nikwambie kweli ndio utajua mimi la kulifanya maamuzi. Lakini kweli ndio kwa hivyo. Lakini kesho na kesho kutwa kigambuka usiniambie sio niambie mtu fulani, mimi sipo.
Bwana wewe, sisi wanaume maambi kama hayo unafanya wamahe. Umeelewa? Mimi siwezi kufanya maambi kama hayo. Nangu nitafanya upelelezi wangu kimya kimya mpaka nigundue. Umeelewa?
Basi poa, mimi nafikiri labda nikuache basi.
Sawa.
Sio tena.
Aha, vipi Msukuma? Aha, vipi umeenjoy?
Mama, nimeenjoy kwa kweli. Kumbe mambo haya yalikuwepo yamejificha hapa tu. Mama, Mungu akubariki sana. Yaani nakwambia la nilizojipata sasa hivi. Sasa hivi hapa haki ya mapopo jihundu juu. Mama, hongera kwa kutuletea huduma bora.
Kwani ulikuwa wapi siku zote? Mbona hapa tuko siku nyingi tunahudumia vitu kama hivyo. Kwa ulikuwa wapi Msukuma? Mbona umechelewa?
Mama yangu, yaani nakwambia nilikuwa sijui, nimetoea huko. Nikipata bamia zangu, kuna watu, nachukuliwa tu hela zangu kule kule, kumbe hapa bei rahisi kabisa. Mimi mama hunikosi. Yaani hapa kila siku. Na sasa hivi naenda kumwagilia bamia. Chai yangu hapa asubuhi. Naona aibu kabisa.
Karibu, karibu sana, tupo hapa.
Chai yangu sasa. Asante sana. Wewe mama wewe. Ukiendelea hivyo, unakuwa kama jirani. Sawa.
Malaya wangu malaya.
Haya niambie. Haya niambie mwanaume wewe. Naona siku hizi upo juu zaidi ya juu. Maana nakutafuta chini kila ninakopita, nitakutana naye hapa, nitakutana naye hapa, sikuoni. Napiga simu sikupati. Kila unapokaga, kila nikijipitisha sikuoni baba wewe. Haya niambie mwenzangu, umejifichia wapi siku hizi?
Mimi nipo ndugu yangu. Muda mrefu nipo, lakini kutokana na mambo yenyewe sasa hivi yameingiliana, ya kidogo niko busy, tunakosa kuonana kwa wakati. Lakini muda wote mimi nipo.
Upo eh?
Kwa sababu na sasa hivi katika kimihangaiko pia nimebadilisha. Kutoka kutafuta riziki, kwa sasa hivi niko mbali kidogo, kwa hiyo narudi usiku.
Una uhakika na unachokiongea?
Nipo sawa.
Hivyo unafikiria mimi mtoto mdogo eh? Kwamba sina akili timamu au labda sijui wewe mingo zako siku hizi unapitiaga wapi? Unanisi mimi hivyo eh? Sasa sikiliza nikwambie baba wewe. Najua sana kama siku hizi pale kwenye dangulo ndo makazi yako. Anaelewa kila kitu. Nimekuuliza tu. Unachonidanganya hapa mtu mzima kama mimi.
Unajua, sikiliza. Yaani unachozungumza kama vile kipo, lakini hata wala kipo. Na hata hizo bwana unazozungumza si kwamba uongo, vitu vipo na wapo. Lakini si kwa mimi, sina muda wa kwenda vitu kama vile pale. Mimi type yangu ni wewe. Sio wale pale. Hivyo unavyoona mimi na haki kwenda naanza kwenda kusema mazile pale. Unaongea nini bwana?
Haya. Sawa, tushaonana. Niambie unanipangaje?
Hiyo ulichokiacha ndio hivyo. Nafikiri tusipoteze muda. Tuanze tu home.
Twende home. Hebu kwanza. Na mimi siku hizi nimepanda bei baba. Sawa eh? Panga muda na saa maalum, nipigie simu niandae, nitakuja. Lakini sio ghafla ghafla hivi. Sio yule ambaye unamjua. Saizi ile ya mwingine huyu. Unipata vizuri? Kama unanihitaji utanitafuta.
Ungejua sasa hivi tunaishi maisha hivi mseleleko. Tunaingia tu getini ngongongo, hela yako tukiula hii na tukae vifungo kama hivyo. Nenda.
Huyu ndo mke wangu, kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu, malaya mpaka anakera.
Ha, bosi wangu afadhali nimekuona. Nimeleta mali mpya bosi wangu kutoka huko vidogodogo Mbagala, VUTI. Nimekuletea pale, mbona huonekani? Ah, bwana achana na wake wa Uswahilini babu wavaa madela, njoo kule. Unaangalia na wanawake wa Uswahilini huku. Njoo kule vidogodogo vimejaa kama vyote bei poa. Wewe vipi wewe?
Kutoka kwa bwana mke au umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani.
Oya, wewe. Choo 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 choo. Aya.
Baba wananoga. Yaani nikiwaangalia tu hivi da.
Aya. Cheki, cheki yale mashepu.
Nikwambie kitu moja. Tukirudi lazima turudi na maokoto.
Ndio.
Twende.
Wewe umeumisi wewe. Unautaka ukimwi.
Baba, hamna ukimwi. Ukimwi ningepata mimi mwenyewe ingekuwa safi, lakini watu wanaumwa ukimwi wengi tu na wanapona. Wewe vipi wewe?
Aliyokuambia ukimwi unatibika nani? Nani kakwambia ukimwi una dawa? Wewe nenda pale ukauzoe ufe. Na kubeba hapa. Kwenda kukuzika.
Hapo cheza.
Hii. Kumbe nawe kama bendera.
Twende.
Unabebwa akili na wadada.
Twende kazini. Tukirudi tupitie.
Msahau sijui nani.
Twende bwana UID.
Ondoke.
Kutoka kwa bwana mke au umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani. Huyu ndo mke wangu.
Mke wangu, sasa mbona tumetoka huko tumefika hapa, mlango ufungui, umesimama, umekunja sura, nini tatizo? Unaumwa?
Mume wangu. Hivi yule mdada kule alikuwa na maana gani kukuambia mambo kama yale?
Sasa mke wangu kweli ndo umekunja sura kwa vitu vya kijinga kama hivyo? Yule mama anapenda tu kunitania mimi. Hakuna kitu kingine chochote mke wangu. Eh? Kweli wewe ndo umekasirika kicho? Ah bwana, fungua mlango tu.
Unaona mimi mtoto mdogo eh? Hivi unadhani mimi yule simjui? Yule si ndo mwenye dangulo kule? Na pale kakwambia kabisa kwamba kakuletea saizi yako. Kwa hiyo ina maana unatokaga nyumbani unaenda kununua malaya kule, si ndio?
Kwani unaongea maneno makali mke wangu? Yaani mimi nitoke hapa eti nikanunue mwanamke alafu nimpeleke wapi? Sikiliza nikwambie kitu kimoja mke wangu. Mimi kwenye wanawake ambao nawapenda na kupenda mke wangu kuliko kitu chochote, nakwambia haki ya Mungu na hatokei mtu yoyote atakao kuja kuzidi sifa zako kwangu mimi. Ila kitu ambacho ukijui, yule anasema ameniletea mimi wanawake wa 2000. Haya, mimi maji ya jioni kama mimi na wanawake wa 2000 wapi na wapi? Vitoto viutiai tupu. We mke wangu ushae kukaa hata siku moja ukameza zuma humu kwa sababu mimi nimeleta tatizo? Kwa sababu ukitembea na vitoto vya 2000 lazima unywe azuma. Sikiliza nikwambie mke wangu, mimi nakupenda sana. Na yule mama aliongea vile kwa sababu tu mimi pale nakwendaga kupiga dei wako kule uani kule kupo kuna anajenga jenga mafundi wale ndio niwapeleka. Mimi si unajua mume wako dalali bwana, tapeli tapeli, mimi lazima nikwambie ukweli. Kwa pale mimi napopeleka watu napiga mshiko na ika mfukoni, na ndo sisi tunaendesha maisha yetu hapa. Kwa hiyo usikasirike. Fungua mlango twende tukazungumze ndani bwana.
Leo ndo napata picha ya yale yote ya nyuma ambayo niliokuwa nayaona kule njiani. Hivi unakumbuka? Kumbe ni kweli eh? Unanichiti.
Haya. Hey. Na wewe champa kidogo. Una lolote unanichuna. Sina hela. Mambo gani haya baba?
Madam. Mimi naomba nikuulize. Mume wangu anakujaga pale kwako kununua malaya?
Hilo la kuuliza. Na kushangaa shoga yangu, unakaa chini unalia na mapenzi, unahangaika na mapenzi.
Wewe hujui mambo ya kulilia mapenzi yalisha enzi hizo. Sasa hivi wanawake kuchakalika. Unaweza ukaja pale, mimi nachukua shilingi elfu ngapi? 3,000. Wewe ukichukua 2,000 yako, kwa uhodari wako mwenyewe kumnogesha bwana ndani, kumuingiza vizuri, kumpampa vizuri, akakuongezea salio. Sasa wewe unakaa unalia, unajiuliza eti madam kuja, anakuja, anachukua vitu vya bei poa, anaondoka zake. Sasa unadhani ni kuongopee, halafu usichokijua sasa. Mimi mwanzo hapa nilipo sitetemeki na bwana yoyote, na mambo yangu mjini, na nyumba zangu, na biashara zangu, kazi ndio ile unayoiona. Sasa wewe unaokaa nyumbani na kulia muda wote kujiliza machozi kwa ajili ya bwana, hebu kwanza changanua kichwa chako. Huu sio wakati wa kulilia mapenzi, wakati wa kusaputa sapampa. Upo? Unanielewa shoga yangu? Haya mambo ya kulia yaache huko. 2025, 2026 wanawake tusimame. Karibu.
Lakini hilo si rahisi kama unavyofikiria. Mimi ni mke wa mtu. Pili, nampenda mume wangu. Ila acha nitalifikiria.
Hayo ni maamuzi yako. Pale akatazwi mtu. Karibu, na sio mumeo tu. Wanaingia wengi ambao wenye mageti yao na wake zao ndani. Huwezi kujua pale wanalizishwa vipi. Kwa hiyo ukisema utafikiria ukae ujiumize wewe. Lakini pale karibu milango iko wazi. Upo shoga yangu? Kuja kujitafutia pesa.
Sawa. Acha nilifikirie hilo.
Haya. Nifikirie, ukipata jibu karibu masaa 24 milango iko wazi.
Basi sawa.
Haya.
Malaya wangu malaya, malaya.
Ehe. Yaani ulivyotoka tena ndo umetususa moja kwa moja na wewe Msukuma.
Ah, mimi mambo kaupi tena. Na kuaga kule onteni na mwakilia maustani kawa mia. Sasa tunajua mambo ya kutafuta hela nije hapo.
Bwana.
Ai. Ah.
Tunaomba basi hata buku.
Eh?
Tuwe basi hata buku.
Haya sawa. Sawa. Asante.
Wewe nawe.
Huku njiani. Kuna watu.
Ndio nakupenda. Unajua nakupenda? Nakupenda mpaka basi mwenzio.
Unanipenda? Nakuja sasa.
Bwana uje.
Kama kawaida yangu.
Haya bwana.
Mwambie na mama awantae. Sawa.
Malaya, mke malaya, huyu ndo mke wangu, huyu ndo mke wangu. Kanyaka mneso kamelewa, kanayumbayumba kangekewa, anaona dezo kapaliwa, alichukulia poa kaona barede, alichofanyiwa kwa mzee Ahmedi, kaliwa mate, kaliwa matendo, alichofanyiwa kaliwa matendo, kaliwa matende, kaliwa matendo.
Mume wangu.
Kutoka kwa bwana mke umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani. Huyu ndo mke wangu. Kabatini amejaza vijora,